Vizuri kabisa, tuko vizuri tena, tuko sawa.
Tuko sawa?
Ni Jumapili nyingine tena, imempendeza Mungu kuwa mahali hapa kwa uaminifu wake mkubwa sana na mkuu sana, ameweza kutupa kibali cha kuweza kuonekana hapa. Napenda kuwakaribisha sana watu wote ulimwenguni mnaotufuatilia. Sisi ni MCT Makongoro Channel TV, tunarusha matangazo yetu kutoka katika kanisa kuu la AICT Makongoro jijini Mwanza, katika pastoreti ya Makongoro na Rock Church ya Makongoro, lakini katika dayosisi ya Mwanza. Mwalimu, watazamaji wetu hapo wanatusubiri tufanye kazi, umejipangaje?
Nipo hapa. Okay, ninakubali kwamba wana shauku ya kuweza kusikia leo ni nini kitatokea hapa. Lakini kabla hatujafungua kabisa moja kwa moja, vipi kama kutakuwa na maombi ya utangulizi?
Kama kawaida lazima tumuite Mungu na uwepo wake uweze kudhihirika hapa.
Kama kawaida yetu.
Na kama kawaida tuna maskari wengi wanaotumika shambani mwa Bwana. Basi nimkaribishe mtumishi wa Mungu aje atufungulie kwa maombi taratibu za ibada yetu ya hewani. Mwalimu, karibu sana mtumishi wa Mungu kwa maombi.
Sawa kabisa.
Bwana Yesu, tunaliita jina lako tena kwa kipindi hiki. Asante Bwana wa majeshi kwa sababu wewe unastahili kuabudiwa na wewe wastahili pekee kunena, kwa sababu umenena katika historia, unanena kwa wakati huu na wakati ujao. Asante Bwana wa majeshi kwa sababu waenda kuponya. Asante Bwana wa majeshi kwa sababu waenda kuhuisha. Asante Bwana wa majeshi kwa sababu waenda kufariji. Asante Bwana wa majeshi kwa sababu waenda kuonya. Na jina lako liinuliwe na kutukuzwa sana kwa Kristo Yesu uliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Asante mtumishi wa Mungu, atakuwa na muda wake maalum, utaweza kumfahamu ni nani na kwa nini yuko hapa. Mwalimu Togwisangu, napenda kuwakumbusha sana watazamaji wetu wapya kwa siku ya leo kwamba wanaangalia MCT Makongoro Channel TV, tuna stream live kupitia akaunti Facebook ya Makongoro Kwaya.
Sawa.
Popote ulipo duniani unaweza kutupata kabisa, lakini kila mara baada ya kipindi unaweza kutufuatilia YouTube. Vipindi hivi pia unaweza kuvipata kwa mtumishi. Kwa hivyo tunakukumbusha sana kwa wiki iliyoisha.
Wiki iliyoisha.
Ndiyo mwalimu.
Naam.
Yes,
Hebu wakumbushe vipi unataka kusema.
wiki iliyoisha bana, tulikuwa na wageni waimbaji, wageni wenyeji,
Naam. Wageni wenyeji kutoka,
utumwa wa Israeli. Ni nani wa?
taja jina, taja jina.
Ni AIC Makongoro Kwaya, wana utumwa wa Israeli.
Sawa. Naam.
Lakini tulikuwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Constantine Mkandya,
Sawa.
alileta neno la uzima
Kutoka kanisa la
AICT
Makongo.
Lo hapa Mwanza.
Sawa.
Amen.
Sawa.
Tulipata mengi, tulikuwa na hekima za wahenga walionekana katika kipindi chetu. Mwalimu, kipindi chetu kweli sijawaambia kinaitwaje?
Jana.
Na leo wahenga wa sasa, kijana wa zamani.
Sawa. Yote sawa.
Niko na William Ntogwisangu Muhenga, atawaletea hekima za wahenga muda utakapotaradadi.
Na wewe na kijana wangu wa kileo Musa Njosa ambaye ni katibu wa kwaya AIC Makongoro atawaletea vinjonjo vya waimbaji wa leo.
Mwalimu, yeah, I say, leo watazamaji wangu msiondoke, tuna mambo mengi sana.
Sawa?
Tuna waimbaji wa enzi hizi na hizo. Kama tufuatilia katika posti zetu mbalimbali, tumewataarifu tutakuwa tuna wageni mahali hapa, waimbaji Uzima Mpya Kwaya kutoka kanisa la Mtakatifu Paulo Kilumba. Kwa hivyo itakapofika muda mtawaona. Lakini pia tuliona wageni wetu tusiwache peke yao.
Naam. Sawa.
Kwa siku ya leo pia watakuwa na AICT Makongoro Kwaya Kuu, nao watawakaribisha kwa uimbaji.
Ya. Watakuwa bega kwa bega nao.
Amen, amen.
Sawa, sawa.
Basi kwa kipindi hiki nimkaribishe mtumishi wa neno la Mungu aje kwa ajili ya kujitambulisha tu, watu waweze kumfahamu.
Sawa.
Baadaye tutaendelea. Mtumishi, karibu.
Mpe nafasi.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Biti Joel Nkanda, Niko AICT, niko hapa Mwanza na kwa sasa naratibu huduma za Injili na misheni katika kanisa letu la AICT. Bwana wabariki sana, tunatarajia makubwa kwa siku ya leo.
Amen, amen.
Amen, amen. Nadhani nimeliona jembe la Yesu. Mwalimu, huyu naye ni timu yangu.
Kweli. Naam.
Huyu sio mzee.
Ni nani?
Kijana.
Na unamwonaje kwa kuwa ni mrefu?
Wewe mwenyewe unamuona.
Mungu ambariki kwa yale aliyo nayo.
Timu yangu.
Mpe nafasi baadaye.
Oh, vijana wewe. Mzee.
Usiache.
Mzee ananibania. Basi tusiwachose sana wasikilizaji wetu na watazamaji wetu popote mlipo, tuwakaribishe AICT Makongoro Kwaya Kuu kwa wimbo mmoja.
Sawa.
Baadaye ni nyimbo mchanganyiko mwalimu.
Ni kipindi cha nyimbo mchanganyiko.
Kwa hiyo unawaambiaje wageni wetu?
Watulie kwanza, lakini AIC Makongoro yenyewe kwaya kuu ya hapa hapa kanisani watuletee wimbo.
Ehe. Ehe. Aha. Basi.
Na mimi nilikuwa miongoni mwao, au wewe je?
Aha. Na mimi kama wewe.
Okay.
Kwa hiyo niwaandae Makongoro Kwaya kuingia kwa wimbo mmoja, lakini Uzima Mpya Kwaya pia nao wawe njiani wakipasha. Baada ya Makongoro Kwaya tunaunganisha Uzima Mpya Kwaya. Mungu awabariki sana Makongoro Kwaya, karibuni kwa wimbo. Asante. Mwalimu, unashika sana hapo. Mzee. Hawa watumishi naona wajana na leo wa mwaka 70 ameingia, wa mwaka 60, mwaka 73, mwaka 78, wa mwaka 90, wa mwaka 2000, wa mwaka 87, amemalizia wa mwaka 89. Asante sana kwa mchanganyiko huo.
Asante sana Makongoro Kwaya, wahenga, lakini imechanganyikana hivi. Jana na leo.
Jana na leo, leo na jana.
Jana na leo. Mwalimu, uimbaji wa zamani ulikuwa wa kawaida. Uimbaji wa zamani ulikuwa ni wa kawaida, tofauti na sisi vijana.
Naam, sawa.
Sasa naomba usiseme kitu kwa sababu na vijana wapo watawakilisha maneno yangu.
Nisionge
Vijana wako wa zamani tumeona wamejaribu.
vijana wapi hao wanaosema?
Uzima Mpya Kwaya.
Waite ila
Uzima Mpya kutoka Anglican Kirumba jijini Mwanza.
wajiandae
Karibuni sana kwa wimbo wakati Makongoro Kwaya wakienda kunywa soda zao pale nje.
wakati nawapisha.
Asante. Asante sana watumishi. Kazi yenu ni njema sana.